Ya watu mbalimbali mkoani humo kumiliki silaha na bidhaa za wizi. Florian Kaijage anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, jana usiku katika mapori ya kijiji cha Rungungu, mtuhumiwa mmoja akiambatana na askari polisi walikwenda kuonyesha ngome ya watuhumiwa wenzake, lakini baada ya kukaribia eneo la tukio ukatokea upinzani mkali wa majibizano ya risasi. Utambuzi wa vielelezo vilivyopatikana eneo la tukio unaonyesha kuwa watuhumiwa waliouawa na polisi walishiriki matukio ya uhalifu maeneo mbalimbali ikiwemo kuwaua askari polisi wanane katika tukio la Mkengeni wilayani Kibiti.
Watu 13 waliouawa na jeshi letu la polisi ndio walikuwa wanatusumbua sana sana sana, hasa huyu Hasani Njame. Huyu ameanzia, kama waandishi wa habari mtakavyokumbuka, ameanzia kufanya fujo zake Tanga na timu yake, akaja kufanya vurugu zake akaenda Mwanza. Sasa mwisho wa siku akaja kuungana na wenzake katika makundi haya. Kwa hiyo kama alikuwa anasema kamanda operation, ile tukio askari wetu wanane waliuawa, CCID aliuawa, silaha zetu zilikamatwa. Kwa hiyo baadhi ya silaha ndio zimekamatwa.
IGP Sirro amewataka wakazi wa mkoa wa Pwani kuondoa hofu ya kwamba eneo hilo si salama na kuwataka waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam.